Kumekuwa na habari nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhusu Humphrey Polepole. Huyo ni msemaji alikuwa, lakini pia ni mtu ambaye anaitumikia CCM, Chama cha Mapinduzi. Humphrey Polepole amewahi kuwa DC wa Ubungo ambapo alitumikia kwa miezi 5 na baadaye aliteuliwa na Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kwenda kuwa DC wa Musoma mwaka 2016 ambapo alipatumikia kwa miezi 2 na baadaye mara ya mwisho kabisa amekuja kuteuliwa kuwa kama member of the parliament. Hapa namuongelea mbunge wa kuteuliwa ambapo aliteuliwa na Dr. John Pombe Magufuli. Humphrey Polepole alikaa nje ya mchezo kwa miezi kadhaa kabla ya kuteuliwa leo na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu na kwenda kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi ambapo atakuwa anawakilisha vyema Tanzania. Wengi tunamwamini, wengi tunaiamini kazi ambayo ameifanya kipindi cha uhai wa Magufuli, lakini wengi tunaamini bado kuna ile kazi ambayo ameifanyia CCM. Tunaamini atafanya mengi na makubwa nchini Malawi kama mwakilishi wa Tanzania, lakini pia ataenda kupigania haki za Watanzania nchini Malawi. Tunamshukuru sana na tunaendelea kumwombea aendelee kufanya kazi nzuri ambayo Watanzania tumemwamini na mama pia akamwamini na kumpa nafasi ya kwenda kuitumikia Tanzania nchini Malawi. Watanzania wengi wamecomment, lakini pia watu mashuhuri, wanasiasa mbalimbali na kumpongeza kwa nafasi ambayo amepatiwa na mama, na wengi wamesema hawezi kutuangusha kwa sababu ni mtu ambaye ana moyo wa kuipigania CCM, lakini pia ana moyo wa kuipigania Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Polepole. Hii hapa ni Abby1 Media. Endelea kukaa na sisi karibu ili uwe wa kwanza kupata information zote ambazo zinatoka mjini.